Ni muda mrefu sana umeweza kupita tangu kundi la Migos kutangazwa kuja na albamu yake Carter 3 baada ya Carter 1 and 2 N. Siku ya jana ameweza kuachia cover albamu hii na kutangaza kuwa Juni 11, Jumaa wiki hii, albamu hiyo itatoka rasmi. Album ya Carter 3 tayari wameweza kuachia tracklist pamoja na wasanii ambao wameweza kuwashirikisha humo ndani, na albamu hii itakuwa na jumla ya tracks 19, na wasanii ambao wameweza kushirikishwa humo ndani ni Drake, Cardi B, Polo G, Future, Justin Bieber, Marehemu Juice Wolrd, Marehemu Pop Smoke pamoja na NBA Youngboy. Hao ndio wasanii ambao wameweza kupata mamlaka kuhusu kwenye album hii, na ukumbuke kipindi ambacho Bobby Shmurda anatoka na Quavo kuweza kumpokea, aliahidi ya kuwa Bobby Shmurda atakuwa ni mmoja kati ya artists ambaye atahusu kwenye album hii, lakini hayupo, na nadhani huenda imetokana kuwa tangu Bobby Shmurda atoke jela hajaachia kazi yoyote kama solo artist. So huenda imeweza kuleta ugumu kidogo, yani ni msanii ambaye hajasikika kwa muda mrefu tangu mwaka 2015, then kwa mara ya kwanza tangu atoke jela anasikika kupitia album ya wasanii wengine na sio kazi yake kama solo artist. Tracks ambazo zinapatikana kwenye album hii ya Carter 3 tokea kwa Migos, track namba 1 yani Avance, track namba 2 inaitwa Having Our Way, hiyo imeweza kumshirikisha Drake. Track namba 3 ni Straighting, hii hapa imeweza kutoka kama lead single mwezi mmoja uliopita. Track namba 4 inaitwa Type Shit, hiyo imeweza kumshirikisha Cardi B. Track namba 5 inaitwa Malibu, hiyo imeweza kumshirikisha Polo G. Track namba 6 inaitwa Birthday. Track namba 7 inaitwa Modern Day. Track namba 8 inaitwa Vaccine. Track namba 9 inaitwa Picasso, hiyo imeweza kumshirikisha Future. Track namba 10 inaitwa Road Runner. Track namba 11 inaitwa What You See, ameweza kumshirikisha Justin Bieber. Track namba 12 inaitwa Jen. Track namba 13 inaitwa Antisocial, hiyo ameweza kumshirikisha marehemu Juice Wolrd. Track namba 14 inaitwa Why Not. Track namba 15 inaitwa My Homies. Track namba 16 inaitwa Handle My Business. Track namba 17 inaitwa Time For Me. Track namba 18 inaitwa Light It Up, hiyo ameweza kumshirikisha marehemu Pop Smoke, na track namba 19 inaitwa I Need It, hiyo ameweza kumshirikisha NBA Youngboy. Hizo ndio jumla ya tracks ambazo zitapatikana kwenye album hii ambayo itatoka Ijumaa ya tarehe 11 wiki hii hii. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.